Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa soko la Kigogo Sambusa jijini Dar es Salaam Bwana Godlove Kisoma ameiomba serikali kuingilia kati tatizo la kupasuka kwa bomba la maji mbele ya soko hilo na kusababisha wananchi, wanyama pamoja na mamalishe wa soko hilo kuyatumia kwa shughuli mbalimbali bila hofu ya madhara wanayoweza kuyapata kutokana na kutumia maji hayo. Akiongea na Kurasa leo, Bwana Kisoma amesema tayari walishatoa taarifa kwa wahusika juu ya kupasuka kwa bomba hilo la maji, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa, hivyo kuendelea kutumika kwa maji hayo kwa shughuli za kibinadamu na wanyama kuna uwezekano wa kutokea milipuko ya magonjwa.
Haya maji, labda niseme kitu kimoja, Tanzania mara nyingi ilikuwa imezoea haishughulikii jambo mpaka kutokee madhara. Kwa mpaka tunavyoongea haya maji ni madhara makubwa, kama ulivyoshuhudia mwenyewe, ng'ombe wakinywa, watu wakinawa na kina mama wakichota kutoka mtaani.
Haya maji yana muda mrefu yani, na taarifa tushatoa kwa mkuu wa mkoa, viongozi wanatambua kwamba hapa kuna bomba limepasuka, na wanakuja wanachimbua tu hapa. Matokeo yake yani wanakuja wanachimbua, wanachimbua, chimbua, wanakuja wanafikia kama hivi unavyoona maji yanakuwa yanaendelea kumwagika. Wamama wanakuja wanachota maji hapa, ng'ombe zinakuja zinakunywa humo.
Hiyo haiko sahihi. Lakini pamoja na hayo, mwenyekiti wa soko letu amejaribu kuwapigia, kuwatafuta, na wenyewe wa DAWASCO wanakuja mara nyingi tu na gari yao na vyombo vyao, wanashuka, wanaangalia, wanaondoka zao. Hamna kinachoendelea, na si mara moja wala si mara mbili, kwa kushuhudia na macho yangu. Sio kama hii ninachoongea labda na hadisia au nimeambiwa na mtu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Bodi ya mfuko wa barabara nchini Tanzania imemwomba katibu mkuu wa TAMISEMI kuchukua hatua kwa maofisa wote wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni waliohusika kwa mapungufu yote yanayoonekana katika ujenzi wa miradi ya barabara za manispaa ya Kinondoni ambazo zinafadhiliwa na bodi hiyo. Mwenyekiti wa bodi hiyo Bwana Joseph Haule amesema wamechukua hatua hiyo baada ya kufanya ukaguzi wa kiufundi kwa kazi ya ujenzi wa barabara ya Masjid Cuba yenye kilomita 2.4 kwa kiwango cha lami katika manispaa ya Kinondoni na kubaini kwamba ujenzi wa barabara hiyo haukufuata utaratibu pamoja na kujengwa chini ya kiwango.
Baada ya kuzingatia vile vile kwamba huko nyuma nako halmashauri ya Kinondoni ilikuwa na tuhuma nyingi. Kama mnavyofahamu, kuna barabara ile ya Mabatini na Polisi Kijitonyama, nayo ilikuwa na mapungufu makubwa. Ujenzi wa barabara ya Kachube nayo ilikuwa na mapungufu makubwa, na barabara ya Sayansi kule nako tuligundua kwamba kuna matatizo makubwa. Barabara ya Biafra nyuma ya French Embassy nako kulikuwa na matatizo makubwa. Bado na haya tena ndio yanaendelea kuja.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa bodaboda katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam wamelishauri jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kuhakikisha kwamba wanafanya ukaguzi ikiwemo ule wa leseni za madereva hao kuanzia katika maeneo wanayoegesha bodaboda hizo ili kubaini uhalisia wa madereva hao kwa lengo la kupunguza ajali zinazotokana na uendeshaji usiofuata utaratibu. Wakiongea na Kurasa, madereva hao wamesema kama jeshi la polisi watafuata bodaboda hao katika vijiwe vyao, watabaini wengi wao ambao wanaendesha bila kuwa na leseni, tofauti na kuwasubiria barabarani, kwani wamekuwa wakiwakimbia mara kwa mara baada ya kuwaona askari hao.
Kutokana sasa hivi bodaboda imeingiliwa. Utamkuta dereva anafundishwa leo, kesho anaingia barabarani anaanza kupakia abiria. Na ukiangalia asilimia na wengi hawana leseni, ndio hivyo vitu vinavyosababishwa.
Swala ni kwamba kama hivi unavyoona kijiwe chetu hapa, tunaanza kuchunguzana sisi wenyewe kabla hatujafikia kwenye vyombo vya dola. Sisi kama madereva tumeweka uongozi, mtu yote anataka kujiunga hapa inabidi akamilishe taratibu za kuwa dereva, awe na leseni, awe na vibali vinavyomtambulisha kwamba huyu ni mkazi wa wapi, tunamkubali hapa.
Shauri labda inayotakiwa kama wanavyoongea hapa, labda semina. Semina ni mzuri sana. Kama wanakuja kila kituo wanatoa semina, wanatoa elimu kwa baadhi ya madereva, kama kuna leseni kama au kuna vitu vingine, ilikuwa ni bora.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa wema machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.